Sawa bana. Lavalava naye wambusti arudi mjini. Kama Lavalava amemfanya kafara sio mbaya. Lavalava amemfanya kafara sio mbaya. Lavalava amemfanya kafara sio mbaya. Naambia mzee baba.
Kama kawaida.
Yente kabisa.
Mzuka mzuka.
Mwingi sana.
Wanakwambia sasa hivi vijana kama wanafuata nyayo za Konde Boy.
Nani huyo?
Lava Lava Love Bite.
Love Bite kwani ni msanii huyo?
Si msanii wa Wasafi?
Msanii wa Wasafi? Wasafi msanii mimi namjua Mbosso, Zuchu pamoja na Diamond. Kuna msanii mwingine yupo?
Si Lava Lava?
Ah, mbe Lavalava. Lavalava yupo.
Lava Lava yupo.
Yupo eh.
Unafuatiaga ngoma zake lakini?
Sina sababu ya kufuatilia muziki wake. Muziki wake sio mzuri
Lava Lava.
kwangu, au nivutii, na ndio maana simfuatilii kwa sababu sio wote mimi nawafuatilia. Nawafuatilia na muziki ambao kwangu unanivutia. Wengine mimi sioni wanachokifanya.
Wapo ambao wanakuambia kwamba Lavalava ni msanii mkubwa kuzidi hata Ibraah wa Konde Gang.
Sio kweli.
Na anajua kuandika na kuimba kuzidi hata Ibraah.
Sasa mtu ana mwaka wa pili na mwaka wa tatu ana ngoma yote, unaniambiaje huyo msanii bana? Hebu tuongee vitu vya maana twende.
Ibraah wa Konde Gang hamfikiri Lavalava kwa uimbaji.
Iko kitu ambacho hakiwezekani. Konde Boy tabaki kwa Konde Boy, Ibraah tabaki kwa Ibraah, Lavalava. Kwanza ukiniambia ukimweka Lavalava na Ibraah ni vitu viwili tofauti. Lavalava kashapotea kwenye game. Yaani sasa yule umchukue Ben Pol, si ndio bana? Umfananishe na Ibraah au umchukue Ben Pol umfananishe na Mbosso, ni vitu viwili tofauti. Ben Pol atabaki kwa Ben Pol long time ago. Kwenye game kashapotea. Sawa bana. Hao tunawasikia kila siku wanazungumza kitu gani kwenye media na wanafanya nini kwenye nyimbo zao. Sasa huyo mtu mimi naona kwenye kimziki sasa hivi naona kama amekaa pembeni. Labda afanye vitu vingine, lakini kimziki sidhani kama kuna fans ambaye anamuelewa na sidhani kama kuna ngoma yake ambayo ameitoa sasa hivi kaeleweka. Sidhani.
Watu wanakuambia kwamba Lavalava anaimba vizuri sana, lakini kama watu hampi sikio la kumzingatia zaidi. Yaani wanakuambia kwamba hana nyota, lakini kwenye uimbaji anafanya vizuri, anatoa ngoma kali.
Anaimba vizuri labda chumbani. Sawa, sio kuna jamii. Kuna jamii watu hawamuelewi. Na ndio maana hayupo. Na sidhani kama hivi bado yuko Wasafi. Kwa sababu mimi unanioji lakini sidhani kama yule mtu bado yuko Wasafi. Sifikirie hicho kitu kama yupo kweli. Sawa, hayupo pale Wasafi, na kama yupo basi yupo tu kama labda ile bosheni fulani ambalo lipo limekaa pale nini ndio unajua zile. Lakini Lavalava ukiniambia yuko WCB, mimi siwezi kuamini kwa sababu sioni anachokifanya na sijamuona upande wa pili. Muda mwingi namuona kwenye mishemishe zake za hapa na pale, mara Zanzibar, mara Bongo, mara Zanzibar, Bongo. Sasa sijajua tatizo liko wapi. Lakini mimi ukiniambia Lavalava ni msanii sijui nini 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 nini, msanii alikuwa msanii kweli, lakini kwa sasa hivi sio msanii. Sasa hivi amekuwa mzugaji tu kwa sababu haonekani kwenye media. Hatusikii ngoma zake. Sasa unaniambia ni msanii. Kwa hiyo kwangu mimi Ibraah na Lavalava, Ibraah yuko juu sana.
Kuna ugomvi wote kati ya Lavalava na Konde Gang?
Sasa Ibraah na albamu, Lavalava na albamu, lazima nikwambie Ibraah ni msanii mkubwa, sawa bana. Na wazungu wenzetu wanaangalia albamu. Umeelewa sijui? Sasa Lavalava hana albamu. Sawa bana. Na amepotea kwenye mziki huu mwaka zaidi ya wa pili au watatu. Hatumsikii. Sawa bana. Ndio maana nakwambia Ibraah mkubwa kwa sababu Ibraah tunaendelea kumsikia na yupo kwenye lebo na ana albamu. Ya, kwa hiyo kwangu mimi Ibraah ni bora kuliko huyu ambaye ananizungumzia hapa sasa hivi Lavalava sijui nini nini. Mimi kitambo nimeshampoteza kumwangalia wala kumsikiliza kwa sababu sioni anachokifanya. Sawa. Lakini tunawasikiza tu wasanii wengine ambao wanaiti sasa hivi wanafanya vizuri, wanapiga magoma makali, unajua zile chupa kali, ndio hivyo tunasikiza vitu kama hivyo. Lakini mimi siwezi kumsikiza Lavalava kwa sababu Lavalava hana nyimbo, hana ngoma. Sawa bana. Hebu niambie kuna ngoma 20 hapa kibongo bongo yeye yupo? Au kuna ngoma 50 za mwaka jana au mwaka huu? Hayupo kwenye ramani. Kwa hiyo sidhani kama upande wa pili yupo, na kama yupo basi ndio hivyo. Ndio yale ninakwambia. Au sio bana? Usiweze kuzungumzia mziki wa mtu au sio bana wake wakati wewe mwenyewe mziki wako umefanyaje? Umefeli. Sawa? Kwa hiyo Diamond Lavalava kamfanya nini? Labda nikuulize wewe. Si msanii wake? Si ndio bana? Angekuwa naye makini basi. Lakini kwa sababu tu za msingi au sio bana? Yeye anafanya mambo yake, anakusanya nguvu nyingi kwa watu wengine, iko hivyo, lakini mimi sioni kama kuna tatizo lolote pale. Yeah, kwa hiyo ukiniambia Lavalava na Ibraah, Ibraah atabaki kuwa mkubwa tena sana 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 sana. Kwa sababu ana albamu. Sasa msanii kama albamu unaniambiaje wewe msanii? Msanii unaita unaniambiaje wewe msanii? Msanii hauna hata hiti. Msanii huna albamu. Msanii hauna hata labda kasingo au sio bana? Labda hata kama kamebuma buma tukajua kabisa nyimbo ilitoka lakini imeshindwa kwenda mjini. Tukafahamu moja. Kwa hiyo Lavalava kwangu no.
Lavalava kwa kuno.
Hamna kitu.
Unahisi labda Wasafi panampotezea muda Lavalava, ni muda wa kwenda kufanya mambo yake kwenye sehemu nyingine, yaani akajipambanie sehemu nyingine.
Ya, yani kama ibidi aondoke tu. Yeah.
Kama ingekuwa mimi naondoka. Kwa sababu hamna anachokifanya. Anafanya nini sasa? Wewe kama mwandishi ukimfuatilia Lavalava anafanya nini pale sasa hivi Wasafi? Ndio maana nimekuambia na safari nyingi za Zanzibar kwao, narudi hapa, unaenda Zanzibar, narudi hapa, naenda Zanzibar, narudi hapa. Naona kina Mbosso wanahangaika kimuziki, wapo na maIP, wanatoa nyimbo kila siku. Akina Zuchu wanajitahidi kutoa toa kelele kelele zao, japo kwamba wanapiga piga kelele, au sio bana? Ya vitu kama hivyo, lakini unawasikiliza hata kwa kwenda dalala, utaenda wapi, utaenda wapi, utamuelewa watu wanakifanya kitu gani.
Kwa hiyo unataka useme kwamba katika wasanii ambao wanatia hasara lebo ya Wasafi Lavalava,
Wengi tu. Kuna wengi tu Lavalava na kuna wengine juu pale wapo ndani.
nani huyo?
Wengi tu mimi nakwambia.
Ambao wanatia hasara, yani hawaingizii lebo, ni hasara.
Wengi sana. Wako wengi. Mmoja wapo ndio Lavalava, hao wengine nimeweka kidogo chini ya carpet. Tutakuja kuzungumza siku. Lakini wengi sana, na sio yani tukizungumza kwamba sio kutoka tu, wengi sana wanahitaji kufanya kwa kitu. Ila wanamuogopa Diamond. Unasoma? Juzi juzi hapa nimeangalia interview nani Lukamba, yule mpiga picha yake. Yule naye mshamba vile vile. Unasoma sijui. Wewe unaenda pale Wasafi unaanza kumfagilia fagilia, unamfagilia nini mtu tayari kashakutilisha. Au sio bana? Wewe nenda pale kaongelee muziki wako, au sio bana? Kaongelee kazi yako, kaongelee kampuni yako uliofungua. Eti Diamond ana hiki, Diamond ana hiki, Diamond ana hiki, umeweka mableach unaongea vitu vya kipuuzi hapo kwenye studio. Yaani unashindwa kuongea muziki wako. Unashindwa kuongea wewe kama wewe. Si ndio bana? Na kweli yani unaingizwa mtegoni na mwandishi, au sio bana? Unaanza kumzungumzia Diamond, eti ana roho mbaya, ana nini, ana nini. Ana roho mbaya wewe ungeondoka. Ana roho mbaya wewe ungemwacha mkeo. Unajua kinachotokea? Kwa hiyo lazima yani sometimes unapofika kwenye sehemu kama ile pale, ongelea vitu ambavyo jamii itakuelewa. Sawa bana? Sio kila kitu Mwambino, sio kila kitu Mwambino, sio kila kitu Mwambino. Yeye anakaa kwenye media baada ya kuzungumzia kampuni yake, yani tuisupport vipi, tuijenge vipi, yeye anaanza kumfagilia Diamond.
Sasa namfagilia kama kuna mazuri amemfanyia asimfagilie.
Ndio amfagilie kwenye jamii.
Sasa si watu wajue kama kafanyiwa mambo mazuri.
Sasa ule maana yake ile ni hofu, maana yake unashindwa kufanya maisha yako pasipo yeye. Kwani Rayvanny yuko wapi? Rayvanny si huyu hapa anataka kutoa ngoma moja na nani? Ni ngoma yao nini sijui nini sijui upuzi tu imba imba. Hiyo yote kutaka kuishusha albamu. Iko kitu ambacho hakipo, lakini mwisho wa siku Rayvanny vile vile naye akili zake fupi. Sawa bana. Wewe ukishasimama, yani ukishasubutu kufanya kitu, fanya kitu ili watu wakuelewe. Kama Konde Boy alichokifanya Harmonize. Au sawa bana. Alisubutu kutoka, akapeleka barua, bana mimi nataka nivunje mkataba, mimi na nyinyi biashara imeishia hapa. Mnachokitaka niambieni ni wapi? Full stop. Mwanaume unaongea vitu kama hivyo. Au sio bana? Wakataka mkwanja, akapambana pambana kailipa. Si yule bana anatoboa mtoto wa watu. Au sio bana? Ndio muziki unavyotakiwa. Sasa wewe ukisema unalegeza, unakaza, unalegeza, unakaza kama mtoto wa kike mwisho wa siku ile unajikuta unaingia sehemu tofauti, au sio bana? Kama una msimamo mtoto wa kiume, simama sehemu moja. Umeelewa sijui? Sasa anachokifanya yule naye Rayvanny hamna kitu. Wanachokifanya sijui nani sijui nani sijui yani kwa kifupi kwamba labda nikwambie kitu. Au sio bana? Muziki upande wa pili hamna. Na kila siku inarudia. Na sitoacha kurudia. Wakifanya kitu kizuri mimi nitasifia. Lakini kama upuuzi unaendelea ule pale, mimi siwezi kukaa kwenye media nikaanza kuongea vitu vya kijinga wakati kila siku nafanya vitu vya kijinga tena kwenye jamii. Au sio bana? Wakifanya kitu kizuri tena naongea na Ustaz Juma na Musoma. Sio kwamba tunamchukia Diamond, sio kwamba tunaichukia Wasafi. Hapana. Tunaichukia Wasafi kwa wale watu ambao wako pale wanafanya mambo machafu. Umeelewa? Sometimes tunamuongelea yeye kwa sababu vitu anavyovifanya kwenye jamii havina mantiki ya aina yoyote. Kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, sisi tunakuangalia. Unatufundisha nini? Unakatakata viuno. Au sio bana? Unatufundisha nini? Unafanya vitu vya ajabu ajabu. Au sio bana? Imba mziki. Sawa bana? Hivyo vitu vingine ni moja ya starehe. Starehe ya chumbani unakujaje siku tuonesha live? Sawa bana? Alafu nataka eti menejading'ano asifie. Sawa bana? Baba Levo anatukana kila siku, menejading'ano asifie. Mwijaku kila siku anamtukana Harmonize, anafanya vitu vya ajabu, mwisho wa siku anaingilia familia ya mtu, eti bado menejading'ano asifie. Kwangu mimi iko kitu hakipo. Nitaua na nitaongea ukweli. Sawa bana? Afanye vitu vya maana, ataona watu wanamsifia. Kwani kabla ya Harmonize, diamond alikuwepo? Sio tunamsifia Diamond. Au sio bana? Tunapiga naye kazi vizuri, fresh, maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku amekuja kuingia kwenye dimbi tofauti, tukaona hebu tupite hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi ya kwa wao wanatakiwa waingie studio wafanye kazi. Sawa bana? Lavalava naye wambusti arudi mjini. Kama Lavalava amemfanya kafara sio mbaya. Kwa sababu ya mambo yapo, lakini mwisho wa siku huwezi kumcompare Lavalava na Ibraah, vitu viwili tofauti. Ibraah ni msanii mkubwa sana.